بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 katika mwezi Muharram mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Mahi Salafia للشيخ عبد الله البخاري حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma miongoni mwa alama za manhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, athabatu ala alhaqi, kuwa imara katika haki, kutoteteleka katika ile haki waliosimamia. Kasoma baadhi ya nukulat alizozitaja Sheikh al-Bukhari hafidhahullah, na leo biidhnillahi ta'ala kuna kipande kidogo ambacho kilikuwa kimebakia tutakimalizia insha Allah. قال حفظه الله: قال الإمام أبو المظفر السمعاني رحمه الله. أنكو maneno mazuri ya الإمام أبو المظفر السمعاني رحمه الله تعالى، أسمع: ومما يدل على أن أهل الحديث هم على الحق، نكتك دليلي alama za kuonyesha kuwa ahlul hadith ambao ndio ahlus sunnati wal jamaa atba'u salaf, kuwa wao ndio walio katika haki. Annaka law tala'ta jami'a kutubihim, annaka law tala'ta jami'a kutubihim al-musannafa min awwalihim ila akhirihim, lau kama utatizama na kusoma vitabu vyote ambavyo waliviandika kuanzia wa mwanzo hadi wa mwisho, qadimihim wa hadithihim, wakale na wale waliokuja baadaye katika wanaovyuoni, ma'a ikhtilafi buldanihim wa azminatihim wa tabaudi ma bainahum fi diyar, pamoja na kutofautiana nchi zao na zama zao, pengine huyu ameishi karne hii, yule akaja karne nyingine, wahakadha, pamoja na kuwa majumba yao yako mbalimbali. Wasukuni kulli wahidin minhum qutran min al-aqtar, kila mmoja aishi sehemu katika sehemu tofauti na mwenzake, wako pali mbalimbali, wako tofauti katika zama, wako tofauti katika mambo mbalimbali haya aliyotaja. Walau tala'ta, lau kama utatizama na kuona kile walichokiandika, wajadtahum fi bayani al-i'tiqadi ala watiratin wahidatin wa namatin wahidin, utawapata katika kubainisha kwao itikadi yao wote wafuata mfumo mmoja na njia moja na barabara moja, wote wako sawa, hakuna tofauti. Yajruna fihi ala tariqatin la yahiduna anha, utawakuta wafuata njia ambayo hawapindi na kuiwacha njia kama hiyo. Wala yamiluna fiha, Hawamili katika ile njia ambayo wote waifuata. Qauluhum fi dhalika wahidun wa fi'luhum wahidun, kauli yao ni moja na kitendo chao ni kimoja. La tara bainahum ikhtilafan wala tafarruqan fi shay'in ma wa in qalla, hautaona baina yao ikhtilaf wala tafarruq katika chochote kile, hata kikiwa ni kidogo au ni kichache. Bal law jama'ta jami'a ma jara ala alsinatihim wa naqaluhu an salafihim, bali lau kama utakusanya yote yaliyopita katika ndimi zao na kile walichokinukuu kutoka wale waliowatangulia, wajadtahu kaannahu jaa min qalbin wahidin, utapata kana kwamba yale maneno yatoka katika moyo mmoja. Wajara ala lisanin wahidin, na utapata ni kana kwamba yamepita katika ulimi mmoja. Wa hal ala alhaqi dalilun abyanu min hadha, na je katika haki kuna dalili iliyo wazi zaidi kuliko hii? Dalili iko wazi kabisa. Na wewe tazama katika nchi zote utakazokwenda, ukisikia huyu yuko katika manhaji ya salafu salih, msikilize yale maneno anayoyazungumza, yamefanana na kule ulikotoka ulipomsikia yule ambaye pia ajinasibisha na manhaji ya salafu salih. Hakuna tofauti. Na ndio ukaona wakati mwingine aweza kuja mgeni kutoka nchi ya mbali, akaja katika nchi nyingine akazungumza mpaka watu wakatizamana kuwa haya maneno si kila siku ni yale yale tutayasikia, tushawahi kuyasikia. Kuamrishwa kwa mfano umuhimu wa tauhid, umuhimu wa kutafuta ilmu, kwa mfano kukatazwa kutoka nje ya taa ya viongozi. Hii ni kauli yao wote, kwa sababu ni misingi ambayo wapita juu yao, wapita juu ya misingi kama haya. Qala ta'ala afala yatadabbaruna alquran, je hawaizingatii hii Qur'ani? Walau kana min 'indi ghairi Allah wajadu fihi ikhtilafan kathira, na lau kama yatoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala utapata ndani yake ikhtilafu nyingi. وقال تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah akatuamrisha tushikamane na kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala sote tusifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Katika hii aya ukitizama, Allah awakumbusha masahaba neema ya kuwa walikuwa ni maadui baadhi ya wao kwa wao. Aus na Khazraj walipigana miaka mingi, lakini Allah akakusanya nyoyo zao zikawa zimependana. Fa'alafa baina qulubikum, na nyoyo zinaposhikana bila shaka kiwiliwili pia kitashikana na mwenzake. Haiwezekani kwa nyoyo zikashikana kisha watu wakakosana katika viwiliwili vyao, la. Lakini yawezekana kimwili tukawa pamoja, lakini katika nyoyo hatupendani. Hili jambo lawezekana. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia Mayahudi akasema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ukiwaona utadhania wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali, wachukiana. Lakini Allah akizungumza umoja mara nyingi, waallafa baina qulubihim waallafa baina qulubikum, azungumzia suala la nini? La moyo, jambo ambalo wengi katika walinganizi wasiokuwa wa haki jambo hili hawalioni. Kile wanachokitaka wao ni kukusanya watu miili iwe pamoja. Tuacheni hizi ikhtilafu, tuwe kitu kimoja. Ikhtilafu gani unazokusudia wewe? Tumwache mtu aabudu kaburi, amwombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunyamaze? Kwa nini? Kwa sababu avaa kanzu na kofia? La, hakuna tofauti baina ya yule anayeabudu kaburi na baniani anayeabudu sanamu, hakuna tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kile kitendo unachokifanya ni kimoja, chaitwa shirk.
ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Allah amewaita wote wanaomuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amewaita wote innahu la yuflihu alkafirun. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu yafanya kufur ukae unyamaze, usimwambie kitu. طيب، وهذا الثاني يسب الصحابة ويلعنهم بل ويكفرهم. Na mwingine huyu wa pili huku amekaa asema la'natullahi ala Abi Bakar, la'natullahi ala Umar, bal afikia kusema kuwa Abu Bakar kafir na Umar kafir. طيب، naskut alayhi, tunyamaze sisi kimya ambao tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Vipi huyu tumwache na avunja msingi katika misingi ya dini, ataka kuangusha masahaba ambao ndio wasita wa hii dini kufika baina ya Mtume sallama na umma wake? Je, anyamaziwe huyu? Kwa ukisema tuache ikhtilafu zetu, hebu tubainishie ikhtilafu gani unazokusudia. Ikiwa hujui, basi utabainishiwa kuwa ikhtilafu si kuwa huyu asoma bismillah kwa sauti, huyu asome kwa sauti. Hatuko huko kabisa, kama wanavyojaribu kupamba mambo yao baadhi ya hizbiyun. Tulidanganywa ni mambo ikhtilafu kusoma bismillah kwa sauti, kutoa kwa sauti. La, haya ni masail fiqhiyya hata yamo, si kuleta kunuti alfajiri au kutoleta. Hatuko huko, hatuko huko sisi. Sisi tuko yajuzu kumwomba asiyekuwa Allah. Huu ni msingi wa dini. Sisi tuko yajuzu kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo halipo. Huu ni msingi wa dini. Na wengi katika wale wanaozungumza ikhtilaf zipo, huwa wazungumza umuman, na wakitaja ikhtilaf watajaribu kutupia watu mchanga kwenye macho. Watataja zile ikhtilaf ambazo ni fiqhia pengine katika masail ambayo yajuzu ijtihad ndani yake kwa mwanachuoni, lakini sio ikhtilafu iliyokusudiwa na Mtume sallama, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Ikhtilafu iliyokusudiwa Mtume sallama nyingine sio hii wanaoizungumza wao, lakini hawataki kubainisha. Yote haya ni kutaka kukusanya watu katika msingi wanajtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Huu msingi aliuweka kiongozi wao wa kale anayejulikana kama Hasanul Banna As-Sufi. Wakawa watakusanya baina masufi na baina ya mashia na wengineo, walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, au wote ni hurrimat alaykum. Kwa haiwezekani kuwa kitu kimoja watu hawa mpaka mwanzo watu watengeneze nyoyo zao kwa itikadi sahihi na wakubali kumfuata kikweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kuongeza chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambacho hakina msingi katika hii dini, hakukiamrisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Qala wa qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, innaka tajidu ahla al-kalami akthar an-nas intiqalan min qawlin ila qawlin. Sheikh al-Islam asema utawapata watu wa falsafa, watu wa ilmu al-kalam, ndio watu zaidi wenye kutoka katika kauli moja kwenda kwenye nyingine. Wajazman bilqawli fi mawdhi'in, na utawaona kauli fulani wapitisha, hawana shaka ndani yao kama wanavyodai katika sehemu moja. Wajazman binaqidhihi wa takfiri qailihi fi mawdhi'in akhar, na kwingine apitisha kuwa anayesema kauli hii amekosea bali wamkufurisha, kumbe hajui ni yeye ndo alisema ile kauli kabla ya hapo. Si tofahamiana hapa? Asema kauli, akimaliza kusema ile kauli, baada ya muda abainikiwa kuwa ile kauli ni kinyume na usawa, Hatosheleki na kukosoa kuwa ni kinyume na usawa tu, bali hufikia hali mpaka akamkufurisha anayesema maneno yale, asijue kuwa aliyesema ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo akajikufurisha pale bila ya kujijua. Wa hadha dalilu adami al-yaqin, na hii ni dalili kuwa hawana yaqini juu ya kile walichokisimamia. Fa innal iman kama qala fihi Qaisar lamma sa'ala Aba Sufyan amman aslama ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika iman kama alivyosema Kaisar alipomuuliza Aba Sufyan kuhusu wale waliosilimu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal yarji'u ahaduhum, sasa ni ahadun minhum, sio ahaduhum minhum, hal yarji'u ahadun minhum an dinihi sukhtatan lahu ba'da an yadkhula fihi, je, hurudi mmoja wao kuiwacha dini yake kwa kuwa ameikasirikia ile dini baada ya kuwa ashaingia katika hii dini? Bimaana anaisilimu, je, hutoka katika Uislamu kwa kuwa auchukia ule Uislamu? Swali yaulizwa. Qala la. Abu Sufyan akamwambia kwa kweli la, akiingia mtu katika Uislamu hatoki tena tena, ushikilia kisawasawa, akaadhibiwa na bado akasimama na msimamo ule ule. Qala wakadhalika al-iman idha khalata bashashatuhu al-qulub la yaskhatuhu ahadun, ndivyo ilivyo iman ikishaingia ndani ya moyo wa mwanadamu hawezi kuikasirikia, hawezi kuikasirikia akaiwacha. Na hii manhaj ndiyo ilivyo. Hakuna anayeingia katika hii manhaj akatoka kwa kuwa aichukia hii manhaj. Ana mambo yake yeye mwenyewe, ana mambo yake yeye mwenyewe binafsi ya ajabu ajabu alionayo. Lakini kuiwacha hii manhaj eti kwa kuwa ni mbovu au kadha, la, wala hana hujja katika hilo. ولهذا قال بعض السلف عمر بن عبد العزيز أو غيره: من جعل دينه عرضا للخصومات أكثر التنقل. Mwenye kuifanya dini yake ni mizozo tu, daima yeye mizozo na mijadala, huyu ataondoka kwenye moja akienda kwenye nyingine heshi, mara yuko Hizbu Tahrir, mara yuko Jamaat at-Tabligh, mara toka huku aenda Ikhwanul Muslimin, mara enda huku aenda kwingine, mara toka huku Jahmi, mara toka huku Sufi. Bala heshi kutoka katika sehemu moja kwenda kwenye nyingine. Haya humpata yule ambaye dini yake ameiweka kazi yake ni mijadala tu isiyoeleweka. Wa amma ahlu sunnati wal hadith fama ya'lamu ahadun min ulamaihim au fama yu'lamu ahadun min ulamaihim wala salihi 'ammatihim raja'a qattu an qawlihi wa i'tiqadihi. Amma ahlu sunna, ahlu alhadith, haijulikani yoyote katika wanawavyuoni wao ama watu wema katika awam miongoni mwao kuwa alirudi nyuma kutoka katika kauli yake na itikadi yake. Bal hum a'zamu an-nasi sabran ala dhalik, bali wao wana subra zaidi juu ya hili jambo kuliko mtu yoyote mwingine. Wa in imtuhinu bi anwa'i al-mihan wa futinu bi anwa'i al-fitan, hata wakipata mitihani aina mbalimbali, fitna aina mbalimbali, wabakia katika msimamo wao ule ule. Na wewe tizama kwa mfano huu mujtamaa sisi tunaoishi, ni nani ambao walilinganiwa katika ushia wakafuata ushia? Hebu tuzungumze ukweli, ni nani ambao walilinganiwa katika ushia wakaukubali ushia na kuufuata? Ukiangalia utapata kwa nani? Ni masufi. Masufi ambao waishi katika huu mujtamaa wetu, wao ndio waliokubali ushia, kwa sababu aslan manhaji yao ni ya batil. Wakatoka kwenye batil moja wakaenda kwenye batil nyingine, wavutana baina ya wao na mashia katika upotofu, hawako mbali. Kila mmoja amwambia mwenzake, mimi mpotofu zaidi kuliko wewe. Na ukiangalia manhaji zao ni kama washindana katika upotofu.
Kwa hiyo ikawa ni sahali sana kumtoa huyu kumpeleka katika sehemu nyingine, kwa sababu hawana imara katika manhaji waliosimamia, sio haki. Hebu nionyesheni mtu wa sunna mmoja, hata kama sunna matata, wale taabanin, wale sunna matata, wale hizbiyun ambao wajinasibisha na sunna na wala hawajifahamu sunna kisawasawa, tuonyesheni mmoja amewacha ule msimamo wake amekuwa mshia. Mmoja tu hautapata. Kif bi ahli sunnati salafiyin, huko ndio kabisa, bali utaona vita vikubwa dhidi ya bid'a na ahlul bid'a kwa namna zao zote. Hawezi kukubali jambo la bid'a liwachwe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wana ghera na dini ya Allah kwa sababu walichokisimamia ni haki. Wa hadhihi halu al-anbiya'i wa atba'ihim min al-mutaqaddimin, na hii ndiyo hali ya mitume na wafuasi wao katika wale waliotangulia. Waka ahli al-ukhdudi wa nahwihim, wale waliochimbiwa mashimo na kufara wakati wa moto wakachomwa wakabakia katika msimamo wao, kama alivyotaja Allah katika suratul Buruj. Wakasalafi hadhihi al-umma min as-sahabati wat-tabi'in wa ghayrihim min al-a'immati, na kama wale wema waliotangulia katika huu umma katika masahaba na tabi'in na wengineo katika aimma. Wabiljumlati فالثبات والاستقرار في أهل الحديث والسنة أضعاف ما هو عند أهل الكلام والفلسفة. Imara na thabat na kubakia katika msimamo kwa ahlul hadithi was sunna, Sheikhul Islam asema ni zaidi mara nyingi kuliko kwa watu wa ilmu al-kalam na falsafa. Wale wateteleka mara moja kwa sababu hawana yaqini katika misimamo walioisimamia. Na hii ni miongoni mwa alama kubwa zinazoonyesha kuwa ahlus sunna, wale ambao wajulikana kama as-salafiyun, ahlul hadith, al-firqatu an-najia, at-ta'ifatu al-mansura, hawa wako katika haki kwa sababu ya thabat waliokuwa nayo. Biidhnillahi ta'ala, kilichobakia an-nuqtatu as-sabi'a al-khatima wa fiha kalimat mudhi'a. Tutajaribu kumalizia katika vikao vinavyokuja insha Allah ta'ala. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.